Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ilahi twakuomba Mola wahidu Allah, ewe Rahamanu Mola Samadu Allah, umrehemu Muhammadu. Ilahi twakuomba Mola wahidu Allah, ewe Rahamanu Mola Samadu Allah, umrehemu Muhammadu. Ilahi Mola wahidi, wewe ndiye maujudi, kabla kula wahidi ya Allah, mrehemu Muhammadi. Ilahi Mola wahidi, wewe ndiye maujudi, kabla kula wahidi ya Allah, mrehemu Muhammadi. Na ali zake wadudi ya Allah, na sahaba Mahamudi ya Allah, waloifanya jihadi kunusuru tauhidi, na ali zake wadudi ya Allah, na sahaba Mahamudi ya Allah, waloifanya jihadi kunusuru tauhidi. Na sisi tulo amini tunakuomba wahidi, ithibiti tauhidi ya Allah, kumfuata Muhammadi. Na sisi tulo amini tunakuomba wahidi, ithibiti tauhidi ya Allah, kumfuata Muhammadi. Tunakuomba karima ya Allah, wewe ndiye muadhama ya Allah, ututie pepo njema pamoja naye Hashima. Tunakuomba karima ya Allah, wewe ndiye muadhama ya Allah, ututie pepo njema pamoja naye Hashima. Ilahi twakuomba Mola wahidu Allah, ewe Rahamanu Mola Samadu Allah, umrehemu Muhammadu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah alladhi ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin wa ala alihi wa ashabihi wa kulli man sara ala manhajihi ila yaumiddin. Fa ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ikhwani fillahi wa hurras al-aqida wa ahbab al-Mustafa, sallu ala nabi, sallu ala nabi. Ama ndugu zangu katika Uislamu, ndugu zangu katika imani, walizi wa itikadi ya Uislamu, wapenzi wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, baada ya kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu katika Uislamu, tunatakiwa tuwe makini kabisa katika kuielewa dini yetu. Tuwe makini katika kuielewa dini yetu. Ndugu zangu katika Uislamu, tuondokane na ile taklidi katika kufuata mambo bila ya kuyaelewa katika misingi yake. Tuondokane na taklidi, na hatuwezi kuondokana na taklidi kama hiyo ila kwa kufuata misingi ya elimu sahihi. Tusomeni ilmu ya misingi sahihi ili tuweze kujua haramu kwa misingi yake na halali kwa misingi yake. Tunaelewana waumini? Maana wengi sisi tuna haramu ile ya taklidi ambayo kasema mtu fulani tunakubali tu, hata kama misingi ya uharamu kisheria haipo. Sasa ndugu zangu Waislamu, tuondokane na mtindo huo, tuje katika mtindo wa kuielewa dini kwa misingi yake. Tunaelewana waumini? Jueni Waislamu kwamba wanaposema haramu, haramu ina misingi kama tunavyoona mambo mengine yote katika kawaida za usomaji hizi tajwidi sina misingi yake, na masomo mengine, basi na haramu nao hivyo hivyo. Na wana wachuoni wa usulul fiqhi, hii ndiyo kazi yao, akiwemo mkuu wao ambaye kaanzisha kwa maana ya tasnifu Imamu na Shafi'i rahimahullah. Hata kama ikiwa Wahabia wanamjuruhi, lakini ukweli utabakia kuwa ni ukweli. Al-Imamu Shafi'i katika waandishi walioanza kuandika usulul fiqhi ni yeye. Kwa malengo gani? Kukufikirishia wewe Muislamu wa kawaida ujielewe katika kutoa istimbati sahihi, sio urikodi maelezo aliyokuwa hayana uhakika wowote. Kwa hiyo Imam Shafi'i na waliokuja baada yake wamekuja wakaandika misingi sahihi ya kiusuli, lengo sisi kufikia katika kujua haramu ni ipi kwa misingi yake na halali ni ipi kwa misingi yake sahihi. Tunaelewana? Kwa maana hiyo basi, haramu kama tunavyosema siku zote ina misingi. Hapa muda kama huu sio muda wa kuifundisha haramu kwa misingi yake yote, kwa sababu ni muda mfupi. Tukimbilie madrasa au katika misikiti kwenda kuisoma hiyo haramu. Kiufupi kwa hapa tupeane dondoo tu. Tunasema siku zote ili kitu kiwe haramu, basi angalahu ije kitendo cha mudhari kilichokamatana na la ambayo inaitwa nahia, inayokataa. Tunaelewana? Kwa mfano tu, wala taqrabu zina. Hapa tunapata katika ibara kama hii uharamu wa kuzini, kwa sababu ni fi'lu mudhari'u ambayo imeshikamana na kitendo na la nahia. Hapa tumepata faida ya uharamu wa zina.
Wala taqtulu nafsa allati harrama Allah, tumepata uharamu wa kuua roho. Fala tadhribu lillahi al-amthala wallahu ya'lamu wa antum inna Allaha ya'lamu wa antum la ta'lamun. Hapa tunapata uharamu wa kumfanyia Mwenyezi Mungu mifano kama ilivyo itikadi ya Wahabi. Kwa hiyo Wahabi wanakimbilia uharamu wa maulid, lakini wanaacha uharamu ambao ndio haramu sahihi, wao ndo wanaivaa. Hii ndo msiba, huu ndo mtihani wenyewe. Hakuna kitabu cha Uwahabi chochote ila kina tashbihi tajisimi ya kumfanyia Allah subhanahu wa ta'ala, kitu ambacho Allah kapinga kakataa. Fala tadhribu, tunaelewana? Lillahi al-amthala, musimpigie Allah mifano yote ala al-itlaqi. Kwa nini? Inna Allaha ya'lam annahu la mithla lahu, Allah anajua kwamba yeye hana nani, hapana mfano wowote kwake yeye. Wa antum la ta'lamun. Sasa Uwahabi wanakimbilia kuharamisha maulid, lakini kitu hiki wao hata hawakielewi au hawakishughulikii hata kama wanakielewa. Usiku ukicha hakuna kitu cha haramu isipokuwa maulidi tu basi, lakini huko tauhidi zao zina balaa tele. Sasa waumini, tusomeni dini ili tufahamu misingi, tujue nini haramu na misingi ipi inathibiti haramu, siyo ile haramu ya taklidia. Tunaelewana waumini? Haramu ya taklidia kwa kuwa alisema Ibn Baz, hii siku zote tunawaambia sisi hatuna haramu ya taklidi. Ibn Baz tunamjua, Ibn Uthaymin tunamjua, Fauzani tunamjua, Muqbil al-Wada'i tunajua, na fatawa zao wanazozitoa. Lakini maadamu haki haipo kwao, hatuwezi tukakubaliana nini na fikra kama hizo hapo. Tunaelewana umini? Na hawa hatuwasemi kwamba tunawateta, kalla, bali Allah anatuambia tubainishe haki. Aya mbalimbali zipo katika mtindo huo, eh? Au mnasemaje jamani? Wala takutumu shahada, musifiche nini? Waman yaktumha fa innahu athimun qalbu, musifiche ushahidi. Ile tulioisema haramu sasa, kumbe na hapa tunapata kwamba hapa kuna kitendo hiki cha mudhari kilichoshikamana na la nahia. Tunaelewana eh? Kwa hiyo nastafidu minal aya, tunapata faida katika aya juu ya uharamu wa kuficha ushahidi maadamu tunaujua. Tunaelewana? Lakini hapa tunapata faida hii sasa, kwa sababu tunapata faida ya kwamba tusifiche ushahidi, hizi ndio sehemu zake. Lazima tufanye nini? Tuambizane ukweli wenyewe ili watu waweze kujielewa. Waumini, msiba uliokuwepo na fedheha iliyokuwepo, na kwambiani kwa ndugu zetu wa madhhabi ya Kiwahabi, hatufichani, maana tushasema wala takutumu. Wao wanachokiona ili iwe sunna, basi ma sadara min aimmatihim, ni kile kilichotokea na wakakifanya viongozi wao, hiyo itakuwa ni sunna. Wa ma sadara min ghairihim fahuwa bid'atun, na kilichotokea kwa watu wengine ambao si itikadi yao ya Uwahabi wanakihisabu hicho ni bid'a. Hadha huwa fadhihatul wahabiyya fil bid'a, hii ndio fedheha ya mawahabi katika neno bid'a kulielewa. Mnanielewa umini? Na tutatoa mfano mdogo tu, si mifano mingi, ambayo inaweka wazi ukweli huu, sije ukafikiria naonea eh? Hawa jamaa wanachozingatia sunna waifanye mashehe zao wale wanaoamini, kama huyo Ibn Baz, Ibn Uthaymin, Muqbil Alwadai, Albani wa hakadha, kama hao. Hilo ni jopo la Wahabi. Lakini jambo lile lile au misingi kama ile akiifanya shekhe mwingine kutoka fikira ambayo wao hawamkubali, wanamuhesabu hiyo ni bid'a, tena wanasema hiyo ni haramu, ilhali ya kwamba Allah anasema nyinyi Waislamu i'dilu, kuweni nani? Tena Allah anasema wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, kuwachukia watu jamani, isikuchumieni madhambi mukaacha kufanya ya uadilifu. Allah anasema i'dilu huwa aqrabu littaqwa, kuweni waadilifu, kwani mkiwa waadilifu ndio itakushogezeni katika ucha Mungu, na ucha Mungu ndio certificate ya kwendea wapi? Si katika pepo. Inna lilmuttaqina mafaza wal aqibatu littaqwa. Mwisho mzuri kwa nini? Kwa ucha. Na miongoni mwa ucha Mungu kuwa mwadilifu. Kwa hiyo jamaa hili hawalitaki kabisa. Sasa wao wako katika uharamu wa maulid, lakini ukaja ukatizama wengi katika mashehe wa Wahabi wanakubali mashindano ya Qur'an. Nakupeni na hilo leo. Mashindano ya Qur'ani sawa sawa na maulidi katika msingi wake. Tuelewane vizuri. Mashindano yale mnaosikia kila mwaka mara nyingi hufanywa Ramadhani au hufanywa siku gani yale? Yale ni sawa na msingi wa maulidi. Ukisema kwa kuwa kila mtume hajakitenda ni haramu, naam, inathibiti na mashindano ya Qur'ani mtume haja nini? Hajafanya. Kwa hiyo kama ni waadilifu Wahabia, na yale pia wafanye nini? Waharamishe. Lakini hapo wenyewe wanakubali sasa mambo ya kheri. Ala, kumbe kule kuna mambo ya kheri, huku kuna ya shari eh? Tena Wahabia wanatoa hoja hii, nyinyi si mnatoa aya ile inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wasallimu taslim. Sasa hii aya nyinyi watu wa maulidi ndio mnaona inakuteteeni eh? Basi Wahabia wanasema hivi, hii aya hii mtume alikuwa kanaijua na yeye ndiyo alioteremshiwa, na kakaa miaka mingi, miaka 23 Qur'ani inateremka, hakupatapo hata siku moja akawakusanya maswahaba akaambia niswalieni. Je, hii aya ilikuwa haipo? Kama aya hii ndio inalenga mkusanyike mtende maulidi yenu, kwa nini mtume asifanye? Mnanielewa? Hii ni hoja wanaitoa nani? Wahabia katika mtiririko wa kuwababaisha watu. Na naamu, waliokuwa na uelewa finyu wanaweza kukubali, manake imepangwa vizuri, au vipi? Mtume kakaa miaka 23, Qur'ani inafanya nini? Inashuka, na hii aya ndo ipo. Sasa hakupatapo hata siku moja akaambia maswahaba zake, leo tunakushanika, nataja maulidi yangu, nyewe mniswali. Hajafanya hivyo kweli. Sasa je, nyinyi ndio mnakuwa mnaelewa zaidi kuliko nani? Kuliko mtume? Jawabu la, sisi hatuelewi zaidi kuliko nani? Sasa kwa nini mfanye? Kwa hiyo mnafanya kitu hakifai, ndio wanafikia lengo hapo eh? Au mnasemaje? Kumbe lakini hawa jamaa wamejisahau au ndo wanababaisha. Na kule kunako mashindano ya Qur'ani ambayo yanafanywa kila mwaka, na wao wenyewe mashehe wa Kiwahabi wengi wao wanayaruhusu au wanakubali. Wengi wao hutoa dalili. Aya hii inasema hivi, sikilizeni: wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun.
Hii aya baadhi ya ulamaul wahabia waharamishaji wa maulid wanatetea mashindano ya Qur'ani kwa kupitia aya hii. Tunaelewana vizuri? Kumbe kile kilichopo katika kuharamisha maulidi na aya hii pia ipo. Haya kwa vipi? Hoja ile ile kwamba Mtume alikaa miaka hiyo 23 Qur'ani anateremshiwa, na wafidhalika falyatanafasil mutanafisuna ipo. Kwa nini hakupata Mtume kuwaita maswahaba pale, na walikuwepo majamadari wazuri wa hifadhi kina Ubay bin Ka'b, Uthman bin Affani na wengineo na wengineo, akaweza kushindanisha ili kufanya tashjii? Kwa nini Mtume hakufanya hivyo? Na je, aya hii wa fi dhalika falyatanafas, ye hakuijua? Tunaelewana? Lakini ikiwa hoja ile ile kwamba maadamu Mtume alijua na hakufanya na mani zote zimeondoka, kwamba ilikuwa kama kuna kheri afanye yeye na nani na masahaba zake, na hakufanya, hukumu yake yeye itakuwa nini kwa mujibu wa Wahabi? Haramu, au sio? Itakuwa ni basi, kama anna almaulid haramu liadami fi'li rasuli, wa kadhalika alihtifalu bimusabaqati alqur'aniyya haramun aidha ala inda uli aladli. Tunaelewana? Kama ilivyokuwa Wahabia wanaharamisha maulid kwa sababu hajatenda Mtume, pamoja na muktadhi, yani muktadhi vile vielelezo vilivyosababisha kwamba ilikuwa afanye, wala hakuna mani, au sio jamani? Lakini hakufanya. Kwa hiyo mawahabi wanasema haifai. Hivyo hivyo muktadhi hiyo imethibiti kunako nini? Musabaqatul Qur'ania, vielelezo kila sababu zipo Mtume afanye vile, lakini hakufanya. Kwa hiyo hukumu ya uharamu haitobakia katika maulidi tu, itakwenda mpaka nini? Musabaqatul Qur'aniya, kwa sababu wanachuoni wa fiqh, usulul fiqh wanasema idha ittahada al-illatu ittahada al-hukmu, ila ikiwa ni moja inalingana. Ila ni nini? Moja. Ila ni nini hapo? Adamu fi'li rasuli, kutokufanya Mtume maulidi, na kile kule pia nayo na musabaka pia Mtume haja nini, zote inathibiti kuwa ni bid'a. Sasa ikiwa kila bid'a hukumu yake ni haramu, kwa hiyo na kule watoe hukumu ya haramu, lau wangalikuwa waadilifu. Lakini ndio kile nilichokisema, fadhaihul wahabia fil bid'a, fedheha za wahabi katika neno bid'a. Kwa hiyo kwa kuwa musabaka wameikubali wao, hii hawaitolei hukumu ya nini? Ya uharamu. Lakini lile ambalo wao hawalikubali wanalitolea nini? Hukumu ya nini? Ya uharamu. Sasa haramu ndo huja hivi. Hii ni sawa atuminuna bibadhi watakufurun, na wao ndo waliosema hakuna bidaa hata moja ambayo inanasibishwa katika dini ikawa bidaa hiyo nini nzuri, au sio? Na mashindano yananasibishwa katika dini tena ya Uislamu, kwa sababu wenyewe sasa tunakuza vipaji vya watoto sijui na hakadha wa hakadha, zote hizi wanajaribu kuzisema. Sasa kwa nini na yao yasiwe haramu muda wa kwamba Mtume hanini hakufanya? Sasa waumini tuwe makini, sawa eh? Ndio nawaambieni kwamba tuwe makini, tuijue haramu kwa kutoka misingi ya nini? Kwa kutumia misingi ya nini? Ya uharamu, sio haramu ya kukeremu. Kasema Ibn Uthaymeen, kasema Ibn Baz, kasema nani, hawa nawataja sana kwa sababu ndio watu waliotuletea balaa hizi, na wao wanavyofikiria sisi ni walala howi au hatibul laili, wanavyofikiria hivyo, lakini kalla thumma kalla, sio walala hoi wala si hatibul laili. Mnajua hatibul laili? Tumalizia, mchukuzi wa kuni usiku, mtafutaji wa kuni usiku. Yani yeye mtafutaji wa kuni usiku Anatafuta tafuta japo magongoro ya muhogo, yote anakwenda kutia wapi? Jikoni, kwa sababu ndo haoni. Je, moto utawaka kule? Hauwaki, eh? Sasa sisi sio hatibul laili katika haya masuala haya ya uharamishaji wa maulidi, ya itikadi zao za tauhidi tatu hizo na nyinginezo, sio hapa. Tunayasema au tunayajua haya masuala kwa misingi yake. Hatuwezi kufata msingi uliokuwa sio sahihi kwa kuwa tu kasema kaleta kitabu fulani mwenyewe Sahihul Itikadi, Al-Irshadi sijui na nani, Fathul Majidi na nani, vitabu vyao tunavijua, lakini sio kwamba nini hatibul laili, si wabururaji wa kuni za nini usiku. Tunaburura, tunatafuta kuni mchana kwa upe, maana yake nini? Tunaelewa kila ubabaishaji wanaofanya, na sisi hatutobakia kimya, tutaueleza kwa umma ili umma uweze kujielewa. Tunaelewana umma? Kwa hiyo kwa hivi namuomba Allah atupe taufiki, tuwe na himma kwanza jamani, tuisome dini yetu, tufanye nini? Tuielewe. Dini hii haendi kwa mtu mmoja, lazima tufanye nini? Na ushirikiano wetu ni kusoma kitabu cha Allah, kukijua. Kitabu hiki ni cha watu wote. Sawa eh? Allah ndo katuthibitishia hivyo, kanamwambia mtume wake, wama arsalnaka illa linnasi kafatan. Sio ya Mwarabu, sio ya nani, Muislamu yote kanahusika ukisoma kitabu cha nani, ili aweze kujua aliyomo. Kwa hiyo kama ni hivyo, nasi tujilazimishe tukisome katika kumnusuru na kumtetea mtume. Mwanzo kwanza ni kuisoma hii sheria. Tunaelewana? Hapo tutainusuru dini yetu, tutamnusuru mtume, tutakuwa tunampenda mtume. Lakini tukabaki tu kama tulivyobaki, mtihani unakuja. Ndugu zangu Waislamu, kwa hayo kama nimesema mengi au vipi vile, lakini namuomba Mungu atupe taufiki ya kuyasikiliza vizuri na kuyahifadhi katika nyoyo zetu na kuyatendea kazi. Allah atulipe kila mazuri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.